Yanga ambayo inashirikiana na La Liga katika kuweza kuhakikisha kwamba wanafanikiwa ama jambo lao la mchakato wa mabadiliko linafanikiwa. Yuko mwakilishi ama ametua nchini mwakilishi wa La Liga na mzungumzia Alvaro Paz ambaye yuko hapa nyumbani nchini Tanzania na yuko karibu na Yanga pia kwa masuala mbalimbali ambayo yanaendelea kwa hivi sasa, na amepokelewa na mkurugenzi wa uwekezaji GSM na watu wengine ambao wanahusika na Yanga. Kipi ambacho kimemleta nchini Tanzania? Basi nitakufahamisha hapa ama nitakujuza kile ambacho kimemleta Alvaro Paz kwa hapa Tanzania. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Big up sana kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali. Voice Kitaa TV kwenye Twitter au kwenye Instagram pia unaweza kutufollow huko. Na kwenyewe kuna baadhi ya taarifa nitaendelea kuweza kuzichapisha. Unaweza kunimention au kunifollow mimi hapa binafsi kwenye ukurasa wangu wa Instagram au kwenye Twitter peke yake, natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA Eva Kiswahili. Itakuwa fresh zaidi na itakuwa ni mpango mzima. Kazi yangu ni kuweza kuhakikisha kwamba taarifa zote na kila ambacho kinaendelea basi hakikupiti mara baada ya mimi kuweza kufikiwa nacho. Yanga pamoja na La Liga tunafahamu ule ushirikiano ambao wanao na baadhi ya mambo ambayo wamepanga kuweza kuyafanya wakishirikiana ama wakifanya kwa pamoja. Yanga waliamua kuweza kuwashirikisha jambo lao La Liga, na hii ni jitihada pia za GSM katika kuweza kuhakikisha kwamba klabu hiyo inaingia katika mfumo mpya ama katika mchakato wa mabadiliko kwa maana ya uendeshaji na kwa jinsi ambavyo mambo yanatakiwa kwenda. Kwa hiyo waliamua kuweza kuwatumia La Liga kwa sababu wameshawahi kuweza kufanikisha kwa baadhi ya timu kuweza kuzi transform, yani kutoka kwenye mfumo ambao wanaotumia na kuingia katika mfumo wa kisasa. Mwakilishi wa kampuni hiyo ya La Liga ambaye anafahamika kwamba kwa jina la Alvaro Paz yuko nchini Tanzania na ametua nchini Tanzania kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba kuna baadhi ya mambo yanakwenda vizuri, lakini pia Alvaro Paz alitua mara baada ya kuja Tanzania. Alikuwa ni moja kati ya watu ambao walishuhudia timu ya wananchi, naizungumzia Yanga, katika mchezo dhidi yao na Kagera Sugar. Kwa hiyo mara baada ya kutua alitua moja kwa moja kule Kaitaba na kuweza kuitazama Yanga kwa kile ambacho alikuwa akikifanya. Aliweza kupokelewa na mkurugenzi wa uwekezaji na azungumzia GSM ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Yanga, amzungumzia Engineer Hersi Saidi. Lakini Hersi kwa pamoja walimpokea wakiwa na mshauri mkuu pia wa uendeshaji ambaye ni Bwana Senzo Mbatha, lakini pia walikuwa na mjumbe wa kamati ya utendaji amzungumzia Arafati Haji, ambao kwa pamoja waliweza kumpokea Bwana Alvaro Paz na kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Taarifa zilizopo ni kwamba Bwana Alvaro yuko hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kuweza kuiwakilisha kampuni ya La Liga ambayo inasimamia pia mchakato wa mabadiliko ya klabu ya Yanga, na manake ni kwamba ujio wake ama uwepo wake huenda kuna jambo lingine kubwa ambalo linakwenda kuweza kufanyika ama kuna jambo linatekelezwa siku chache zijazo ama siku za hivi karibuni. Kwa hiyo tutarajie pia kuweza kuendelea kuona baadhi ya masuala mbalimbali ya mifumo yakiwa yanaendelea kuweza kubadilika, lakini pia maendeleo kwa ujumla, na ukizingatia tayari Yanga wana Senzo ama tayari wanaye Senzo ambaye walimtambulisha kama atakuwa mshauri wa masuala hayo pia, kwa sababu pia Senzo amefanikiwa kwa kiasi fulani kwenye baadhi ya maeneo ambayo amefanya kazi, na kwa ushahidi amefanya kazi moja ya klabu hapa nyumbani nchini Tanzania, na aizungumzia Simba, na akafanikisha ama walifanikisha baadhi ya mambo ambayo waliweza kuweza kuyafanya. Kwa hiyo Senzo pia ni miongoni mwa mtu ambaye ameongezeka kwenye timu ukiwatoa La Liga. Kwa hiyo na yeye atakuwa akishirikiana nao kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri ama mambo yanakwenda vile ambavyo inatakiwa na Yanga kuweza kufanikiwa kuelekea katika mfumo huo mpya wa kisasa ambao nafikiri ni mchakato unaozungumziwa kwa muda sasa ama kwa kipindi kirefu sasa, na Yanga wamewaahidi mashabiki kwamba lazima wafanikiwe kwenye hilo. Na mpango wa La Liga pia kama ufahamu ni kwamba wana mpango wa kuweza kuhakikisha kwamba kuna baadhi ya wachezaji watakuwa wakienda nchini Hispania kule kwa ajili ya kuweza kufanya majaribio, kwa maana ya kuweza kuona kama wanaweza kubahatika kupata vilabu vya kuweza kucheza kule ama kuweza kupata nafasi ya kucheza nchini Hispania. Kwa hiyo hicho ni miongoni mwa kile ambacho pia Yanga watafaidika nacho kwa uwepo wa GSM pamoja na La Liga ambao wanashirikiana kuweza kuhakikisha kwamba hilo linatimia. Na maana yake ni kwamba kama wachezaji wataenda kufanya majaribio huko wakifanikiwa, basi Yanga na yenyewe inaingia kwenye ramani kwa sababu itatambulika ama wachezaji hao watatambulishwa kwamba wapi ambapo wametokea ama ni wapi ambako walitokea, watasema kwamba ni Yanga. Hivyo itakuwa ni rahisi pia kuiweka kwenye ramani ya soka na watu kuweza kufahamu kwamba kumbe kuna timu inaitwa Yanga na ina wachezaji wazuri kama hao. Kwa hiyo hayo ni mambo mazuri ambayo yanaendelea kuweza kufanyika ndani ya klabu ya soka ya Yanga, lakini pia kwa kushirikiana na GSM. Mabadiliko tu ndicho ambacho tunakizungumza sana kwa hivi sasa ama kuelekea katika mchakato huo siku za hivi karibuni. Big up sana kwa Rita Mayagil, lakini pia nitoe big up kwenda kwa Jacques Joseph, alafu big up nyingine kwa Yusufu Jilala, lakini pia nitoe big up kwenda kwa Patrick Dominic, lakini pia Patrick Dominic anasema kwamba timu yetu Yanga yetu, najua kuwa kuna watu tusiwalaumu sana, but tumpe kocha muda afue vizuri. Ndivyo ambavyo ameandika Patrick Dominic. Lakini pia nitoe big up kwenda kwa Zaruna Mwanajimba, Petro Mwalongo na wengine wengi zaidi ambao nitaendelea kuweza kuzitoa big up kwenye taarifa zetu mbalimbali. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo.
Wape salamu.